Kwa majina naitwa Oscar Dominic, ni meneja mkuu wa KDCU Limited, chama kikuu cha ushirika cha wilaya za Karagwe na Kyerwa. Kwa ujumla KDCU Limited au familia nzima ya KDCU Limited kwa maana ya wakulima wa Karagwe na Kyerwa tumepokea kwa masikitiko makubwa sana kutokea kwa kifo cha rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, rais ambaye kiujumla kwenye ushirika tuna mambo mengi ya kumsemea juu ya mambo aliyokuwa ameyafanya na hasa kwenye kuimarisha ushirika. Kwa upande wa Dr. John Pombe Magufuli, kimsingi wakati wa uhai wake itakumbuka kwamba wakati anaanza kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi mwaka 2015, ilikuwa ni ilani pekee ya kwanza ambayo ilikuwa inataja ushirika na iliweka misingi ya kuimarisha ushirika katika nyanja zote, hasa kumkomboa mkulima ambaye ni mnyonge. Kwa Mheshimiwa Rais wetu alikuwa ni nguzo imara ya ushirika na amesimamia ushirika huo kwa kipindi chote cha uhai wake. Mpaka sasa vyama vya ushirika Tanzania nzima vimesimama na vina uwezo mkubwa wa kiuchumi. Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli huyu hayati kimsingi katika ushirika tutamkumbuka katika mambo makubwa kama ifuatavyo. Kwanza kabisa alikuwa ni rais wa kwanza ambaye aliweza kupambania mali za ushirika ambazo zilikuwa zimedhulumiwa na watu ambao kimsingi tunaweza kuwaita walanguzi ama watu ambao walipenda kufilisi ushirika, waliojitwalia mali za ushirika katika hali ya uwepesi. Alisimamia imara na mali hizo zikarejeshwa. Lakini pia Mheshimiwa Rais atakumbuka ni rais wa kwanza ambaye aliweza kuisimamisha vizuri Benki ya Maendeleo ya Kilimo TADB ikaweza kutoa mkopo wa riba nafuu kabisa kwa asilimia 9, wakati vyama vya ushirika vilikuwa vinakopa asilimia 18 kutoka kwenye benki za biashara. Kwa hiyo kupungua kwa riba ni faida kwa mkulima, tena mnyonge yule ambaye analima kwa jembe la mkono, analima kahawa yake, anaivuna na anaweza kuuza. Lakini takumbuka kwamba wakati anaingia madarakani mwaka 2015 alikuta wakulima wakiwa mazao yao yanalanguliwa kwenye mashamba. Kwa hiyo zao ambalo kwa mfano kilo moja ilikuwa shilingi 1000 walikuwa wanalangua kwa shilingi 300 mpaka 500. Lakini kwa ujio wa Mheshimiwa Rais wetu kwa kuwezesha benki hii ikawa na mtaji wa kutosha na ikamwezesha mkulima kwa riba nafuu, wakulima hawa tumeweza kuona sasa wanavuna mazao yao katika hali ya ubora, lakini pia wanafaidika moja kwa moja wale ambao ni wakulima. Kwa hiyo amezuia ile minyororo ya unyonyaji ambayo ilikuwa inafanya na walanguzi wachache ambao walikuwa wanafanya biashara haramu kwa lengo la kumtesa mkulima, kukomboa wakulima kutoka katika minyororo ya utumwa. Yaani mkulima analima mali yake, lakini wakati wa kuvuna anashtakiwa, anadhulumiwa nyumba na mambo mengine mengi. Tutamkumbuka Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Dr. John Pombe Magufuli. Kwa ujumla kifo chake kina mengi ya kutufunza sisi kama Watanzania. Kwanza kabisa kinatufunza juu ya kuishi kwa amani na upendo, lakini pia kuondoa ubaguzi wa rangi, dini zote na wote kusimama kama taifa ili tuweze kulinda imani yetu. Itakumbukwa Mheshimiwa Rais katika maneno yake makubwa yote aliyoyataja alikuwa anatuwataka au anatufundisha namna ya kumheshimu Mungu, lakini tumeona mahusiano ambayo ametusaidia sisi kuyatambua na ameyajenga kati ya viongozi wa dini zote, iwe dini ya Kikristo ama dini ya Kiislamu. Kwa hiyo ni msingi mkubwa wa taifa letu na msingi wa amani ya nchi yetu. Lakini pia sasa amekwisha kuondoka na lazima maisha ya Watanzania yaendelee. Bila shaka tunampokea Samia Suluhu Hassan mama yetu, na hatuna shaka na uongozi wake ujao, kwa sababu tuna imani waliokuwa na mshauri Dr. John Pombe Magufuli, viongozi wote bado wapo, na mama pia amekuwa naye katika kipindi chote cha uongozi wake ambacho ameweza kukiishi. Kwa tuna imani naye alikuwa katika misingi hiyo, na Mungu atamjalia hekima na busara kuendelea kuendeleza yale ambayo Dr. John Pombe Magufuli. Mwisho kabisa tumuombe Mwenyezi Mungu kwa rais wetu huyu ambaye amewatetea wanyonge wengi wote, tumuombe Mungu ampe pepo iliyo njema kwa maana ya kumjalia na kumweka mahala pema peponi. Amina.